Unaweza ukayatizama mambo haya kwa mitizamo mingi tofauti. Mimi najaribu kuwa real, najaribu kuwa mhalisia. Ndugu yangu aliyomaliza kuuliza swali ni kama amefanya hukumu, ni haki yake kutoa hukumu, lakini akiwa real tutaweza kupata suluhu. Ukitaka tutafute hukumu bila kupendekeza suluhu, hatupigi hatua. Mimi nitakwambia wakati wa awamu hiyo, muhula huo uliopita, wakati wa uongozi wa Rais Magufuli na Mama Samia, mimi nilitaka kutekwa. Mimi Humphrey Polepole nilikuwa katibu wa itikadi na uenezi, nilitaka kutekwa. Kwa unaweza ukajiuliza, wako watekaji, si ndio? Wanateka watu, ehe, na hata mimi kiongozi wa chama, mjumbe wa kamati kuu, mwenye substantive position, nimetaka kutekwa, na hii habari ipo na inafahamika vizuri tu. Polisi wameuawa. Polisi hawa wanaweza kulalamikiwa wakati mwingine, wapigwa risasi za kichwa. Kipindi kile walikuwa wanaua polisi, wanaua watendaji wa vijiji, wanaua viongozi wa CCM. Aliyepona kiongozi wa CCM alipigwa risasi na alitobolewa macho. Nachotaka kusema hapa, ukinirudisha nyuma 2015 ukaniuliza nini kilitokea, mimi nitakwambia we did what we did, kwa maana ya kuondoa madhira kwa wananchi na kupambana na wahuni. Kazi haikukamilika. Leo hii na mazingira ya kutokukamilika kwake unayafahamu, ila tuko mimi leo ninazungumza sio kwa sababu nilishiriki kutengeneza matatizo, no, ninazungumza kwa sababu ninahisi nina wajibu wa kuzungumza leo kurekebisha. Ama nilikuwepo jana, nilifanya kazi haikukamilika, leo niko nina uwezo wa kufanya kazi hiyo, nitaifanya kazi hiyo. Na usiseme kwamba nilipokuwa kwenye madaraka sikufanya. Yako mambo mengi makubwa tulifanya, makubwa kabisa, yameweka heshima ya nchi yetu. Hata leo usiseme ni mtu sina kusikilizwa. Mimi ni mtu ni kiongozi, si mdogo. Ndio maana hapa tumekaa watu serious, tunasikilizana kwa maana hii, na nina imani kila mmoja mmoja wetu akisimama tutarekebisha na kufanya hivyo. Ukitaka nijibu very specifically kuhusu sijui chaguzi na vitu kama hivyo, itakuwa mjadala mrefu. Mimi nina opinion moja. Liko jambo ambalo nimelikubali, nimeliona, nina kauli moja jana, leo na mpaka kesho. Unaweza kututafuta muda mwingine ukipenda, au nitumie muda huo kufafanua leo. Tunaposema uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020, kwa nini Chama cha Mapinduzi kilishinda? Sababu kila kitu zilikuwepo sababu fundamental. Ukisikiliza watu watasema kama mtu alikuwa hajajaza jina la kwanza, zinaitwa technicalities kwenye sheria. Kwenye sheria ndio maana tukafanya mabadiliko ya katiba ili technicalities zisiwe msingi wa kufanya uamuzi tunapotoa haki, lakini katiba hatujaipata bado. Na ukizungumza nani alikwamisha katiba, mimi nitakwambia sio CCM. Waliokwamisha katiba ni wahuni, kwa sababu ya udhaifu wa viongozi wachache wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mpaka kesho asubuhi naamini itafika siku moja tutapata katiba nzuri moja, lakini mbili, lazima tushikishe adabu viongozi ambao wanatakiwa wajue mabosi wetu ni wananchi. Kwa maana hiyo, kwa hiyo uniulize mimi leo, nitasema ninatazama jana, natazama leo. We should focus on the future kwa kujifunza jana na leo, na tuko nayo leo hii. Ninapendekeza leo kwenu na kwa viongozi wetu ya kwamba we have an opportunity kuzungumza kama ndugu aliyepita alivyosema, na tunaweza tukapiga hatua kwa maana hiyo. Nashukuru sana.